Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين: وبقوله يهتدي المهتدون. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا جل جلاله: إن للمتقين مفازا. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, naye ndiye anayestahili kushukuriwa na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu mtume wetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nazihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili kubwa kabisa lenye salama kwa kila atakayeshikamana nalo, nalo ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake kwa yule ambaye hatakuwa tayari kushikamana na jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hatakuwa salama abadan vyovyote atakavyokuwa. Enyi waja wa Allah, bimashiati llahi azza wa jalla, tukiwa katika mimbari hii ndani ya siku hii tukufu ya Ijumaa insha Allah, ninapenda kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tukumbushane baadhi ya tabia zilizokuwa tabia hizo kabla ya kuja Uislamu zilikuwa ni tabia ambazo watu wameshikamana nazo, na alipokuja bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Uislamu ukazitilia mkazo na kutaja fadhila zake, bali ukazitangaza kwamba ni katika tabia na mila, bali ni katika matendo yaliyokuwa bora. Watukufu Islamu, sahaba miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anaitwa Ibn Abbas. Ibn Abbas yani Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Yeye ni sahaba Abdullah, na baba yake Al-Abbas ni sahaba na ni ami yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Abdullah ibn Abbas, watukufu Islam, Abdullah ibn Abbas aliishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa takriban miaka 13 akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullah ibn Abbas alizaliwa katika ile miaka waliokuwa Waislamu wamezingirwa pale Maka, wamefungiwa takriban miaka 3, hakuna chakula wanachopewa, hakuna muamala wowote wanaofanyiwa katika mji wa Maka, wakiwa wamebanwa katika mji wa Maka Waislamu, akiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna chakula. Ilifika katika kipindi hicho wakiwa wamezingirwa katika shida, ilifikia mpaka sauti za watoto zikisikika katika mitaa mbalimbali ya Maka wakiwa wanalia kwa kulia kutokana na njaa. Watukufu Waislamu, ni miaka waliokatwa Waislamu, hakuna kuozesha wala kuozeshwa, hawatakiwi kabisa katika mji wa Maka takriban miaka 3. Katika miaka hii Waislamu wakiwa katika hali iliyokuwa nzito kabisa katika mji wa Maka, ndipo alipozaliwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Na kwa ajili hii ndipo tunaweza kusema ya kwamba Abdullah ibn Abbas alizaliwa miaka 3 kabla ya hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu Islam, Abdullah ibn Abbas aliambatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa kwake, na siku aliyozaliwa pale katika Sham, baba yake alimpeleka moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua tende akaingatangata, kisha akamsugulia Abdullah ibn Abbas katika kinywa chake. Na hii ni sunna miongoni mwa sunna kwa pale mtoto anapozaliwa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijra pamoja na wafuasi wake na kwenda katika mji wa Madina, na Abdullah ibn Abbas akawa ni mwenye kuambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya masiku akiwa analala mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Maimuna aliyekuwa ni katika wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha alikuwa ni mamdogo yake. Hivyo alikuwa anapata fursa wakati wote kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Licha ya utoto wake alihifadhi na ni katika masahaba waliohifadhi hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika manaqib za Abdullah ibn Abbas, katika sifa na daraja za Abdullah ibn Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anataka kujiandaa kwa ajili ya kuchukua udhu wake wa usiku afanye ibada zake, anakuta kuna maji tayari yameshaandaliwa kwa ajili ya kuchukulia udhu. Akauliza, maji haya nimekiona nani? Anaambiwa ndio kijana Abdullah ibn Abbas. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua Abdullah akamkumbatia, kisha akamwombea dua, Allahumma faqihu fi din, Allahumma allimhu alkitab, au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kijana huyu, Allah amfahamishe Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ampe elimu, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi kijana huyu. Na ndivyo ilivyokuwa watukufu Islam. Abdullah ibn Abbas ni katika masahaba waliokuwa na elimu kubwa kabisa na ni katika wafasiri wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, sahaba huyu imepokewa katika kitabu Tanbihul Ghafili. Katika kitabu hiki yamepokewa maneno yake sahaba huyu akiwa anatueleza yale Ambayo leo tutaondoka nayo katika hutuba yetu hii insha Allahu azza wa jalla. Katika kitabu hicho yamekuja maneno yaliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas annahu qal, kwamba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alisema thalathatu akhlaq, tabia tatu, kanat fil jahiliyyati mustahabba, zilikuwa tabia hizi kabla hata ya kuja Uislamu, kwa maana ya kudhihiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa tabia hizi ni tabia zinazopendekezwa na ni tabia nzuri, watu wameshikamana nazo pale pale katika mji wa Maka. Waarabu walikuwa wameshikamana nazo na ni tabia walizokuwa wameshikamana nazo kimaumbile, mwanadamu huwa anashikamana nazo tabia hizi. Wa aula walmuslimuna aula biha, na tabia hizi tatu Waislamu ndio wana haki nazo zaidi kushikamana nazo. Abdullah ibn Abbas anasema, akatwambia tabia hizo ni zipi? Tabia ya kwanza anasema, al-awwal law nazala bihim dayfun lajtahadu fi birrihi. Tabia ya kwanza waliokuwa wanashikamana nayo, na tabia hii Waislamu ni haki yao kushikamana nayo, bali wao ndio wanatakiwa wasifike nayo. Kila Muislamu ashikamane nayo tabia hii, na ilikuwa Waislamu wanashikamana nazo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ni mifano iliyokuwa mingi ya maajabu kabisa. Miongoni mwa tabia hizo, tabia ya kwanza anasema Abdullah ibn Abbas, law nazala bihim dhayfun lajtahadu fi birrihi, laiti inatokea siku anakuja mgeni kwa wao, anakuja mgeni kwao. Kabla ya kuja Uislamu ilikuwa laiti anakuja mgeni kwa watu fulani, lajtahadu fi birrihi, walikuwa wanatumia juhudi zote katika kumfanyia mazuri mgeni, wanatumia juhudi zote. Yaani mtu anapokujiwa na mgeni alikuwa anatumia njia zote, pa kukopa, pa kuwazima, lakini kuhakikisha kwamba mgeni wake amemfanyia mazuri. Na ndivyo hivyo ulivyokuja Uislamu. Tabia hii ikawa ni yenye mvuto mkubwa na ikapendekezwa, bali kuhimizwa na kutiliwa msisitizo na Uislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataja fadhila mbalimbali za mtu kumkirimu mgeni wake pale anapomjia. Watukufu Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Hadithu ni muttafaqun alayhi. Yoyote yule atakayekuwa anamwamini Allah na mtume wake, man kana yu'minu billah, yoyote atakayekuwa anamwamini Allah wal yawmil akhir, na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya malipo ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyukrim dhaifahu, na hakikishe kwa namna yoyote anamkirimu mgeni wake. Anatumia njia zote za kumkirimu mgeni wake mpaka yule mgeni anaondoka anasema, mashallah, nyumba fulani nimekirimiwa, mtu fulani amenikirimu. Huu ndio Uislamu na haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Bali kuna fadhila kubwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule atakayekuwa anamwamini Allah, kama huamini Allah basi, lakini kama unamwamini Allah na unaamini kwamba kuna siku ya malipo utakutana naye, falyukrimu dhaifahu, mtu huyo lazima amkirimu mgeni wake. Ikramu dhaif, kumkirimu mgeni wa tukufu Islam, tabia ambayo ni katika tabia mahmuda, tabia zilizokuwa nzuri kabisa, na mwenye kushikamana nazo anakuwa amepata fadhila kubwa kabisa, kumkirimu mgeni wake. Usikubali hata siku moja anakujia mgeni, awe ni siku nzima au ni masaa machache au muda mfupi tu amekaa katika nyumba yako, amekuja katika nyumba yako, kisha anaondoka hivi hivi, hajakunywa hata maji ya kunywa. Usikubali, mkirimu mgeni huyu. Kuna fadhila kubwa za kumkirimu mgeni.
Watukufu Islam, tabia ya kumkirimu mgeni ni tabia iliyohimizwa sana katika dini yetu ya Kiislamu, bali ni tabia iliyokuwa watu kabla haja kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wameshikamana nayo, na alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapongeza na Uislamu ukataja fadhila zake tabia hii. Malasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, si ugumu wa maisha ama ni tabia watu kugeuka. Anaweza akaja mtu leo, subhanallah, ukampigisha stori, kaja ana jambo akakueleza, ukapiga stori masaa mawili matatu, kisha akaondoka, hujamkirimu kwa chochote, bali akiondoka na kusema anasema hakuna lolote analopewa, hata maji ya kunywa mgeni huyu hakirimiwi. Umeacha fadhila nyingi kweli kweli, umeacha fadhila kubwa kweli kweli katika masiku matatu ya neema ya mgeni. Mgeni akija siku ya kwanza, mkirimu. Kama huna hata kukopa kakope, una kuku huyo tu, basi hakikisha unamchinja kwa ajili ya mgeni wako. Huna, katafute. Hakikisha mgeni wako anajua kwamba leo nimefika kwa mtu fulani, nimekirimiwa. Na siku ya pili hivyo hivyo, na siku ya tatu hivyo hivyo. Siku tatu hakikisha mgeni wako unamkirimu kwa kumlisha vizuri, tofauti na kila siku vile ambavyo unakula pale nyumbani kwako. Sote tunajuana bwana tunavyokula katika majumba yetu. Kwa hiyo yule mgeni ajue kabisa haya yanayofanywa yanafanywa kwa ajili yangu, sivyo wanavyokula kila siku, sio yanayofanyika hapa nyumbani kila siku. Lakini hawa leo wanajifosi, wanafanya kwa ajili yangu, kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, yeyote yule atakayekuwa anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho ipo, basi na hakikisha anamkirimu mgeni wake. Watukufu wa Islamu, anapokuja mgeni mkirimu, na wala usianze kumuuliza maswali, vipi tukufanyie chochote, vipi tukuandalie chai, vipi ugali unatumia. Haya maswali kwa mgeni hayatakiwi kabisa. Anapokuja mgeni, wewe unatakiwa muandalie tu, tena ikiwezekana asijue kabisa kwamba kuna maandalizi yanafanywa. Hakikisha tu yeye amekaa anakuja kukuta msosi amewekewa pale, na wewe umekwenda kama mgeni, unapoletewa chakula unatakiwa ukile, hata kama umefunga funga ya sunna, basi ni sunna kwako vile vile kufungua na kula chakula kile ulichoandaliwa. Watukufu Waislamu, huko Uislamu. Lakini anakuja mgeni, unamuuliza vipi, utakunywa chai vipi? Hebu mama nani, angalia kuna duka kule limefunguliwa tayari, wameshafungua, ustadhi ameshafungua pale duka lake, ndio amefungua. Hebu ulizia sukari ipo? Ipo. Je, majani ya chai? Kumbe wewe unatafuta huyu mgeni akwambie basi mimi sinywi chai. Unatafuta tu akustopishe, watafute sababu, wengi huku watoka huku, ili yeye akwambie bwana, mimi sinywi chai, au basi tu mimi nimeshiba. Hapana, unachotakiwa wewe ni kumwandalia mgeni wako ili usipate fadhila alizokutakia alizozitangaza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Angalia baba yetu, angalia baba wa anbiya, angalia Abu Tauhid Ibrahim alayhi salam, pale alipokujiwa na wageni, wageni walipomjia, na taban wageni hao walikuwa ni malaika wamekuja nyumbani kwake, lakini wamekuja kwa sura za kiwanadamu. Hiyo walipokuja, faqalu salama, wakamsalimia assalamu alaikum. Qala salamun qaumun munkarun, akawajibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada pia kuwakaribisha huyo Mtume Ibrahim alayhi salam, na kisa kinasimuliwa katika Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, naye katika sura Adh-Dhariyat. Moja kwa moja mtume wetu Ibrahim akaondoka akaenda ndani haraka haraka, akaenda akakaa na mke wake haraka haraka. Kuna mnyama akachinjwa, ikachukuliwa nyama ikabanikwa haraka haraka na kuandaliwa nyama iliyokuwa nzuri. Mtume Ibrahim akawaletea, fajaahum biijlin samin. Ghafla wageni wanashangaa, wameletewa msosi, nyama iliyobanikwa iliyokuwa imenona kweli kweli.
Akawasogezea akawaambia karibuni. Kushangaa ndio wanakuja kukuta wale malaika ambao walikuja kwa sura za kiwanadamu, anakuja kushangaa hawali, kwa sababu malaika hawali chakula. Akamwambia hana chakula, mbona hamli? Kuleni bwana, sisi tumeandaliwa wenyewe. Ndio anakuja kugundua kwamba ni malaika, lakini ameshawaandalia msosi. Hii ndio tabia ya Uislamu, hii ndio tabia. Usijiwe mgumu mpaka anakuja mgeni anaondoka, huna chochote katika fadhila ulizomfanyia, bali itakuwa si katika wale wanaoamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwamba kuna siku ya malipo. Ugumu wetu usitupelekee katika hali hiyo. Watukufu wa Islamu, hivi ndivyo ambavyo tumefundishwa na Uislamu ukaja ukatilia mkazo, na hii ni tabia ya kimaumbile. Ukiona wewe huna tabia hii, kabla hata Uislamu haujataja fadhila ya jambo hili, watu walikuwa wameshikamana na tabia hii. Ndio mpaka kuna mshairi mmoja ana mtoto wake, anakuja mgeni pale nyumbani, hamna chochote. Yule mtoto pia kutokana na kwamba hili ilikuwa ni katika tabia, anamwambia ya abahu ya abatahu, ewe baba yangu, ataifu wala akhira, ewe baba yangu, mgeni amekuja na sisi hatuna cha kumkirimu. Siku moja anakuja mgeni kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anakuja akakaa na mtume akamweleza shida zake, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia masahaba zake, nani amchukue mgeni huyu katika usiku huu? Sahaba mmoja haraka haraka akasema, mimi nitamchukua. Anamchukua kwenda kumkirimu, hana chochote nyumbani, hana uhakika kwamba msosi upo, lakini anajua fadhila za kumkirimu mgeni. Akamchukua moja kwa moja na kwenda naye nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake akamweka na kumkaribisha vizuri, akaingia ndani, akazungumza na mke wake, kuna nini hapa? Kuna nini? Kuna mgeni nimemchukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumkirimu huyu. Mke wake anamwambia hamna isipokuwa kichakula kidogo kwa ajili ya watoto, chakula kidogo kwa ajili ya watoto. Sahaba huyu hakuambia wape watoto mgeni, inawezekana akashakula kwanza, nimemuona kachangamka changamka. Anaambia wabembeleze watoto walale, kilete chakula licha ya udogo wake, kilete hapa, na ukikileta mke wangu chakula hiki, wewe tuwekee mimi na yeye, ili mgeni asije akajiona kwamba chakula ni kidogo, au asije akaona kwamba tumewekea yeye, mimi sili, mimi nitajifanya kama naanza naye vile. Kisha wewe utakuja utachukua taa utaifanya kama unaondoka nayo, au utafanya kama inazimika izimike taa, nimwache mgeni ale peke yake, mimi nisile, kwa ajili ya kwamba chakula kilichopo ni kidogo, sisi tulale na njaa, watoto wabembeleze walale na njaa, lakini mgeni wetu alale akiwa ameshiba, kwa sababu wao wanajua fadhila za kumkirimu mgeni. Na hili liliwapelekea kutangaziwa fadhila kubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokana na kile walichokifanya. Ukijiona anakuja mgeni mpaka anaondoka, hata maji ya kunywa hujampa, basi jiulize wewe ni katika nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayekuwa anaamini Allah na anaamini kuna siku ya malipo, basi ahakikishe kwa namna yoyote anamkirimu mgeni wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Amma ba'd, watukufu Waislamu, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia tabia tatu zilikuwepo kabla ya Uislamu na Waislamu wana haki nazo hizo kuliko watu wengine, bali ni tabia zilizokuwa ni njema. Tabia ya pili aliyotaja Abdullah ibn Abbas anasema, law kanat liwahidin minhum imra'atun kaburat indahu la yutalliquha wa yumsikuha makhafatan an tudayyaha. Laiti akiwa mmoja wao, ilikuwa kabla ya kuja Uislamu, laiti akiwa mmoja wao ameoa mwanamke akaishi naye, Yule mwanamke akakaa naye mpaka mwanamke akawa ni mtu mzima. Alikuwa piga ua, hamwachi mke huyo kwa namna yoyote ile, kwa kuogopea kwamba mwanamke huyu ataingia kwenye tabu baada ya kumwacha, kwa kuogopea mwanamke huyu atakutwa na misukosuko baada ya kumwacha, kwa kuogopea mwanamke huyu aende wapi na ameshakula ujana wake. Watukufu Islamu, inakuwaje leo mtu amemuoa mwanamke, mtoto wa watu ulikwenda ukamchukua akiwa hamjui mwanamume, hajawahi kuolewa na wengine hawajawahi kuona mwanamume alivyo. Wewe ukamchukua mwanamke huyo ukaenda ukaanza naye, ukaenda ukamwonyesha mwanamume alivyo, ukaishi naye miaka nenda miaka rudi, miaka wa kwanza, mwaka wa pili, Allah ameruzuku ukamzalisha mtoto wa kwanza, umekwenda huku ukamzalisha mtoto wa pili, umefanya hivyo ukamzalisha mtoto wa tatu. Mwanamke anaanza kuchakaa kutokana na shida ambazo anakumbana nazo za maisha, na wewe anakuvumilia. Baada ya masiku mwanamke yule unamuona amechakaa, unasema huyu hafanani na mimi tena. Na mbaya zaidi, inawezekana Allah tayari ameshakufungulia sasa, tayari unaona nyumba inapendeza. Ulikuwa huna nyumba, tayari umejenga. Ulikuwa huna usafiri, tayari una gari. Unaona sasa mwanamke huyu utamweka wapi? Basi unachokifanya ni wewe kumpa talaka na kutafuta binti mdogo mdogo ili uende naye maisha. Hili ni tatizo na ni laana unajinunulia mwenyewe. Hii ni shida na ni tabu unajiingizia katika maisha yako, na haitakula hapa hapa tu duniani, mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuathiri. Ulikuwa na ujana wake, naam, umemchukua huyu. Kwani ulipomchukua wewe ulichukua kwamba eti abakie katika hali hiyo? Hujui aliyomchakaza ni yale uliyomsababishia wewe, aliyokutana nayo katika nyumba yako, kwa kulala chini kukuvumilia wewe, kwa kula msosi mmoja tu kwa siku kwa sababu ya maisha yako wewe, kutokana na kumzalisha kila siku na matumizi ikawa unamwachia hayatoshi. Yeye ana mtoto, huku anafanya kazi, huku anachanga kuni, huku anafanya hivi na vile. Tabu hizi zimempelekea mtoto wako kuchakaa na matunzo yamekushinda, ndio maana amechakaa. Baada ya yote hayo, ukamwona mwanamke huyu hafai tena, hafai tena. Sasa mimi nitamweka wapi huyu? Vijana wenzangu watanichukuliaje? Jamii inanionaje mimi? Baada ya hapo ukampiga talaka tena, ukampa zote ili asikufuatefate. Na mbaya zaidi, chochote katika mali yako ukamnyima, hukumpa chochote. Na hata alipojaribu kufuatilia, wewe ukawa unalazimisha kupoteza mamilioni ya pesa katika kuweka mawakili. Uko radhi mamilioni uyapoteze kwa kuweka mawakili, lakini usimpe mke ambaye umezaa naye, usimpe mke ambaye umestarehe naye kwa miaka nenda miaka rudi. Lakini wewe unalipa mawakili kufanya hivi kwa kutaka tu kumkomoa asipate chochote katika mali zako. Kisha baada ya hapo unamwacha, unamsaliti, na moja kwa moja watoto wako hata kuwahudumia pia huwahudumii. Unaenda kuanza familia mpya na mtoto mpya kabisa uliyemuoa. Na siku hizi wazazi walivyo, hata aende babu ana miaka 70 80, akiwa ana mshiko atapewa binti, hata kuvunja ungo hajavunja, atapewa. Bora tu ana mzigo. Hamuulizi huyu si alikuwa na mwenzio huyu, mbona amemtelekeza? Mbona amemtupa baada ya kufanikiwa katika maisha huyu? Na huyu mtoto wetu kitakachofuata ni hicho kilichomkuta mwenzake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, injaakum, pindi atakapowajia, man tardawna dinahu wa khuluquhu, atakapowajia mtu ambaye mnaridhia dini yake, kwa maana ni Muislamu, lakini na tabia yake ni nzuri. Sasa huyu ndio huyu anafaa kupewa mke, huyu anafaa kupewa mke. Usiangalie mali tu, angalia tabia yake. Huyu aliyemwacha alikuwa akafanya nini mpaka kamwacha? Mbona yeye kila siku anaoa na kuacha? Mbona kila siku anatelekeza watoto wa watu? Hapa kazalisha mmoja, kila kule kazalisha mwingine, kule sijui ana mtoto wa nje ya ndoa, huku anafanya hivi, na anakuja kwenye familia yako kisa ana pesa, unamkaribisha na kumpa mke. Siku mbili tatu mtoto wako naye kazalishwa, kapigwa na chini, unaanza kulalamika kwa kuyajua haya ya mwanzo. Watukufu Waislamu, hii si tabia ya Muislamu.
Waislamu hawana tabia hii, na kama kuna mtu aliwahi kuyafanya mambo haya, natumini arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha tunapita. Kama kuna mtu aliwahi kuendeleza na makosa kama haya, basi arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Waislamu, tabia ya tatu ambayo ilikuwepo tokea zama hizo na Uislamu ulipokuja ukatilia mkazo na kutangaza kwamba ni tabia nzuri na ni tabia ambazo zina fadhila kubwa kabisa, ni tabia ambazo mtu anatakiwa ashikamane nazo, ni tabia ya aliyesema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, sahaba huyu mtukufu radhiallahu anhuma, anasema idha lahika bijarihim daynun au asabahu shiddatun au juhud ijtahadu hatta yaqdu daynahu wa yakhrujuna min tilka shidda. Walikuwa pindi anapopatwa jirani na tatizo, jirani yao alikuwa anapopatwa na tatizo, kapatwa na tatizo lolote au ana deni linalompelekea kumkosesha raha, na watu wote pale mtaani wanajua kwamba fulani anadaiwa, ana deni, ana madeni yamemzonga, basi walikuwa ijtahadu.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.